Umekuja kusimenti kutuletea mradi mkubwa wa maji kutoka Mto Kiwira. Kwa kweli tunakushukuru na tunakupongeza kwa namna ambavyo umeweza kukimbiza na hata leo tunakwenda kusaini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hapa jiji la Mbeya wameongea viongozi waliotangulia, tunakushukuru. Tuna viongozi wanaosimamia miradi ya maji kwa kiwango kikubwa, kiwango cha hali ya juu. Tunaye CPA Kayange. Kwa kweli mimi kama naibu waziri wako ninajivunia kufanya kazi na mkurugenzi mtendaji wa aina yake. Yeye ni muhasibu lakini anafanya kazi kama mhandisi. CPA Kayange, kazi yako ni njema. Tunaye injinia Hansi, yeye ni meneja wa mkoa wa RUWASA. Usimamizi wake hautakiwi hata kupepesa macho. Kwa kweli tunaona miradi mingi ambavyo inaendelea kutekelezwa ndani ya mkoa wa Mbeya. Lakini kwa kusaini mkataba wa mradi huu wa chanzo cha maji cha Mto Kiwira, tunampongeza kwa dhati, tunaheshimu na tunajivunia uwepo wa Dr. Tulia kama mbunge. Ninaamini wana Mbeya, hii pia haijawahi kutokea. Uongo uongo? Wazee wangu mko hapa mingi, mmewahi kupata matukio makubwa haya? Basi hiyo ndio faida kiongozi kwanza anayeana na kuwa akamaliza. Dr. Tulia hivi anaelekea kujipinda hiyo profesa ya kusoma, hata sio hizi za wenzetu ni kubwa. Kwa hiyo ninachoweza kuwasihi wana Mbeya, tumlee Dr. Tulia, tuendelee kupata miradi mikubwa, tumpate anayeweza kutusemea na kushawishi akaeleweka, tukaweza kuleta fedha mabilioni mamilioni ili miradi yetu ifanyike kwa ufasaha. Dr. Tulia oye! Kwa sababu sisi kama wizara ni kweli tunapambana, kwa sababu bosi wangu Jumaa Hamidu.